Kumuona, nilikuwa na shilingi 500 peke yake, hiyo ndo nilimpelekea kama seed, only 500 shillings. Nilipenda tu vile anafundisha na nikapenda vile anakaa anafanya kazi ya Mungu. Nikawa namwangalia tu, muangalia na kusoma vitabu vyake. Nikaanza kuota naye nikiwa mission Uganda. Wakati nimeenda Uganda kuhubiri, nikakuta na nikaota usiku tuko na yeye tunakunywa juice tukiwa na yeye. Kumbe Mungu ananiconnect na yeye. Sijui maana yake ni nini. Sasa wewe unaota mchungaji ameshika jembe anasema leo nitakulima ama mpini, na anakutimua kweli mpaka unaamka unajikuta chini ya uvungu, alikuwa umejificha, alikuwa amerusha mpini ukauhepa, kumbe umeingia kwa uvungu. There is something wrong. Unastahili kama kweli uko in that connection, hata saa zingine kuota na mtumishi. Sisi huwa tunaotaga na apostle, saa zingine anatuombea. Hata my wife anaota saa zingine ameombewa na wife ya Reverend Naomi, saa zingine ameombewa na Apostle Kimani. Saa zingine naota tuko na yeye, naota amekuja hapa kanisani, naota ananihubiria, naota ananifundisha. Kwa sababu gani? Niko connected kwa ile grace. Si lazima niende kule, ile tu kuwa connected. Yuko mbali na mimi niko mbali, lakini kuna flow. Akiongea maneno, akiongea kwa madhabahu yake, kwa sababu ile grace imebeba, ile madhabahu imebeba ile grace ambayo iko ndani yake. So akiongea, akisema naombea watoto wangu wote wa kiroho, niko hapa Kilifi, lakini hiyo roho inanipata, inanifuata kwa sababu nimekuwa connected. Sio kama unanielewa. Tufanye nini? Nimekuwa wapi? Connect. Hebu niamshie hii kitu. Hii. Niamshie hii. Hivi. Hiyo fan si imezima. Imezima kwa sababu haiko. Sasa si lazima hii fan niilete niiunganishe hapa na connect. Ilipo connect ina function ama ifunction? Moto unatoka kwa hii unaenda direct kule. So ile power imekuja kwa hii, zile fuse ziko ndani, ile system imewekwa hapa ambayo ina share ule moto, na ndio maana unakuta ziko nyingi hapa, zote hizi zikiwa connected zinafanya kazi. Kama hii vile haijawashwa ndio maana haifanyi, imeharibika wapi? Hii nini yake? Sasa unaona, kwanza hata ni vizuri imeharibika tujue. So unaona sasa huyu ameconnectika lakini ni rebellious, ameharibika mahali, kwa maana function. Sema amina. So kuna wengine mko hapa kanisani, nyinyi washirika, hata mnasema mimi ni mshirika wa Pastor Haron, ni mshirika wa Kingdom Members, lakini umeharibika. Na ndio maana hauconnect kwa grace. Hau function. Kuja ukiwa jirani yako mwambie umeharibika wewe. Mbona uko bado uko na uhai? Kuna vitu mnavipata. Tunaenda kuingia katika maombi. Hayo maombi ukiombea, unajua una deal na enemy ahead. Mungu akurudishie hivi vitu ambaye nimekufundisha hapa. Akurudishie. Kwa nini nimefanya nikamaliza? Kwa sababu sitarudia huu ujumbe tena. Lakini ujumbe naweza nikaufundisha the whole week, wiki nzima, kwa sababu uko na scriptures nyingi nimeacha na uko na mifano mingi nimeacha. Lakini siku ile nitaufundisha, labda tukiwa na tent meetings, saa zingine ndio nitafundisha the whole week, alafu nitoe kitabu chake ndio uwe nacho at least.